Yes, mambo vipi mtazamaji wa Uswazi TV Online, kama kawa, hii hapa ni channel yako ile ile ya kijanja ambayo inakuletea story kibao kiganjani mwako. Cha msingi nikukumbushe, kama bado hujasubscribe channel yetu, basi chini ya video hii hapo kulia kwako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Utagusa hayo maandishi kisha utagusa alama ya kengele na kisha utagusa neno limeandikwa all notification. Hii itakufanyia kuwa wa kwanza kabisa kupata habari na story kibao kutoka hapa pa Uswazi TV Online. Kwenye mic kama kawa James Swaz na director wangu ni Samtiza. Leo bwana niko na MC Kibubu, moja kati ya ma MC ambao wanafanya vizuri sana Uswahilini na sehemu zinginezo. Jamaa ambaye sehemu nyingi sana nimekutana naye katika zile shughuli zetu za mtaa, shughuli za Uswahilini. As you know, hii hapa ni Uswazi TV ambao kazi yake ni kukuletea stories zinazotoka Uswahilini. Na huyu ni moja kati ya watu ambao wanapatikana sana Uswahilini. Bwana, mambo vipi?
Yeah, kama kawa bro, kama kawa.
Kwanza hongera sana kwa kazi yako, kwa sababu sehemu nyingi sana tumekuwa tukikutana katika zile kazi za Uswazi, tukaona sio mbaya na sisi ni watu wa Uswazi, ngoja tukutafute ili tuweze kupiga story mbili tatu kuhusiana na issue nzima zinazoendelea Uswahilini.
Fresh kaka, fresh. Yeah. Yeah. Sure. Sure.
Hivi kwanza niambie ni kitu gani ambacho kinafanya Uswahilini shughuli nyingi sana watu wanakuwa wanakupata?
Kwanza unajua hizi kazi bwana, hizi kazi mimi naweza kusema kama hizi kazi zina wenyewe. Hilo la kwanza.
Au si?
Yes, kwa sababu na mimi ndo mwenye hizi kazi bro, sikufichi.
Na wewe ndo mwenyewe.
Zunguka kote, nenda Tandale, nenda Mwananyamala, nenda Kigogo, nenda wapi, au sio bwana? Ukisema tu bwana MC Kibubu, wananijua mimi ndo mkali wa hizi kazi. Mimi maeneo nayoingia mimi bro, sio kama najisifu, mimi na wewe tujajuana leo, tumekutana sehemu kibao, au sio bwana?
Amini, amini.
Sehemu ambazo kuna baadhi ya MC hawezi kuingia, lakini mimi naingia na nafanya kazi, watu wanakubali, watu wanapenda, wana appreciate, au sio bwana? Tunachukua mpunga wetu tunaondoka bro. Kwa hiyo hizi kazi
Kuna maneno yako fulani hivi yale uwaga unayatoa yale kiuswazi uswazi yale.
yes. Yeah. Yeah, sure bro, yeah, sure. Hey. Unajua uswazi ni watu wanapenda maisha halisia. Yani yeah, so vitu vya kufeki yani, so tu mwanangu unakuja pale nini umeazima makodi sijui nini, si unajua bwana. Uswazi unajua umekuja nini kawaida fresh, ukitaka uswazi uelewane nao, uwe natural, uwe nao sawa, uonekane kama wao. Uwezekane nimepiga suti la milioni 2, niko Tandale katikati nafanya shughuli, unajua ndugu yangu, iko kitu hakipo.
Sio kweli, sio kweli.
Kwa hiyo tunajitahidi twende na mazingira, sio kwamba mimi hizo za wanazofanya wao kina Garabi kina nani sifanyi, no, nafanya, ila nafanya kazi kulingana na mazingira.
Unataka uniambia kwamba kwa kazi zako unazozifanya, kwa sababu mara nyingi sana tumekuwa tukikutana katika kazi za Uswahilini, kwamba utaendelea kubaki katika kazi za Uswahilini au uta advance ili uweze kufanya pia na kazi zingine hata za wanaojiita washua kwenye makumbi yao huko makubwa na nini?
Swahilini, yes. Yeah, yes. Yes. Yeah. Yeah, sure, ni kweli unachokizungumza ni kweli. Hata msanii yoyote anakwambia hii nafanya ngoma hii kwa ajili ya watu fulani, nafanya ngoma hii kwa ajili ya watu fulani. Hata za washua bro, huwezi kuamini, you can't believe it. Ukinikuta ni huwezi kuamini kama bwana huyu ndo Kibubu mdogo wangu unayemjua mimi, si unajua shakula moka langu kama 300,000 hapo mzee, koti moja la kibabe, anafanya bro, kazi zote mimi nafanya, sichagui kazi. Na ndio maana napenda kufanya kazi kulingana na mazingira. Ukinikuta shuani nimepiga kishua, ukinikuta Swahilini kama hivi, Kinyamwezi, maisha yanaenda.
Kazi ya UMC sometimes inakuwa na changamoto, hususan Uswahilini.
Yes.
Tumeshashuhudia Uswahilini MC anaendesha shughuli afu inatokea bonge moja latifu kiasi kwamba mpaka shughuli inaishia hapo, kila mmoja aende kwao.
Yeah. Yeah.
Kwa upande wako wewe ushakutana na changamoto za design kama hiyo?
Yeah. Changamoto zipo, as you know, unajua Uswahilini kuna watu tofauti tofauti. Changamoto zipo, lakini waga mara nyingi nawaambiaga watu wa Uswahilini kama endapo mtu anataka kufanya shughuli, shughuli ni kujipanga. Sasa hivi unajua vitu vime develop sawa. Kuna watu wa usalama, tuna sungusungu, tuna nini. Wengine sasa hivi wanapenda kufanya sherehe, anaweka na ulinzi kabisa pale. Kwa hiyo mambo yanakuwa yanaenda fresh. Kwa hiyo ningependa kuwashauri hata wengine wanapenda kumuita MC Kibubu, hakikisha kwenye mtaa wako kwanza umeweka usalama. Sababu mimi kabla sijaja nitakuuliza mazingira ya usalama yako vipi? Sababu mimi bro na familia unajua. Kwa hiyo tunahitaji vitu viende sawa kama hivyo. Sure.
Mtazamaji, niko na MC Kibubu. Basi niendelee kukukumbusha tu kama bado hujasubscribe channel yetu, chini ya video hii hapo kwenye kulia kwako kuna maandishi yameandikwa subscribe, utagusa hapo, utagusa alama kengele, utagusa all notification. Lakini pia usiache kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram Uswazi TV Online, Facebook pia Uswazi TV Online, Hebu la mwisho mwisho mwambie mtazamaji wa Uswazi TV.
Yes, salute. Yeah, my name is MC Kibubu. Instagram andika MC Kibubu, Facebook andika MC Kibubu, tukutane huko, utaona maujanja kibao, update nyingi, unyamwezi, au sio bwana? Utapata namba zangu za simu pale, utapata baadhi ya video ambazo nimezifanya, lakini pia Uswazi mtu wangu, kuna kazi tumefanya pia, mnaweza mkazikuta huko mkiingia Uswazi Online TV. Hivyo tutafutane, tukutane mtaani.
MC Kibubu, kwa mfano mtu anataka kukupa kazi, aandae budget kama kiasi gani hivi?
Yes. Yeah.
Kwa sababu mara nyingi nakuona kazi ya Uswahilini alafu unajikuta umependeza ile kinyama, unaona kabisa hii ni kweli ni pesa ambayo imetoka kwenye shughuli ndo MC Kibubu ameng'aa namna hii, au ni bajeti yake binafsi ameitoa mfukoni?
Yes. Yeah. Unajua unapokuwa mwanajeshi haimaanishi kwamba kila buti unalovaa kwamba jeshini ndio wamekununulia, sijui eh? Yaani kwamba sometimes you have to take time, unatengeneza nafasi, unaenda town unatafuta vikodi nini, si unajua bwana. Lakini pia kwa watu wanaohitaji kufanya shughuli nzuri ipendeze, sawa, ujue kabisa MC anatakiwa apendeze, anyuke, avae, apendeze. Sidhani kama kuna mtu anapenda sherehe yake MC anakuja kiswali kimetoboka sijui nini. Na napenda niwasima MC wote ambao tunafanya kazi hata za Uswahilini hizi. Haimaanishi wewe ujekee fungu kwamba Uswahilini eti ndio uvae kimaskini sana, no.
Sure.
Unaweza ukavaa vizuri ukapendeza na upo kwenye vumbi la hatari, si unajua eh? Kama hivyo tu bro, ni kujipanga tu.
Basi pamoja sana, asante kwa muda wako MC Kibubu.
Yeah, for salute bro.
Mimi naamini tuendelee kuonana kwa sababu mimi na wewe ni watu wa Uswazi.
Sure. Yeah, na watu wa Uswazi, sure.
Na hii hapa ni Uswazi TV Online kwenye mic kama kawa James Swaz, director wangu ni Sam Tiza. Tuendelee kuwa pamoja.
Jamani, tuseme amen kwa maneno ya mama. Twende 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 twende. Asante, asante. Huyo alikuwa ni mama mkubwa, si ndio eh? Ametoa maneno mazuri jamani, nadhani kila mmoja ameyaelewa, lakini maneno haya yasiende kwa Fatiha peke yake, yaende mpaka kwa watoto wetu majumbani. Tuseme amen. Namna hiyo. Lakini baba mkubwa alikuwa na shauku pia naye aweze kuzungumza. Basi ningependa kwa kuwa ameweza kuzungumza baba, akazungumza mama, akazungumza mama mkubwa, basi naomba niweze kumkaribisha baba mkubwa akawe mtu wa mwisho kwa ajili ya nasaha. Tafadhali studio, naomba unikaribishie baba mkubwa. Baba mkubwa, karibu. Wewe alikuwa baba mkubwa. Asante. Jamani, maneno ya hawa wazazi yanatugusa jamani, uongo kweli? Wanaongea maneno mazito. Ikiwa si wenyewe tuna watoto, tuna familia, basi naomba niseme tena kwa mara nyingine, yakawagusa maneno haya watoto wetu. Pia tukitoka hapa tukawaambie watoto wetu maneno kama haya, ama kama mundani kuna watoto, tafadhali naomba watoto mjifunze kupitia maneno ambayo anaambiwa Fatiha siku ya leo. Basi bila kupoteza wakati, tafadhali ningependa kumkaribisha yule aliyeandaliwa kwa ajili ya kutufungulia champagne yetu aweze kujongea hapa mbele.